Wokovu. Bwana Yesu atukuzwe. Ambie koma, mwambie koma. Yesu si wa pasta, Yesu ni wetu, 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 wetu. Yesu ni wa kila mtu. Mwambie mtu, Yesu si waliookoka, Yesu ni wetu. Yesu ni wetu, wetu, wetu. Yesu si ya wale watu wengine, Yesu ni wetu. Unaenda kutafuta nini kwa manabii wa uongo na kwa waganga, na unasikia ya kwamba Yesu ndiyo mganga wa waganga? Bwana Yesu atukuzwe. Unamwacha mganga wa waganga, yeye ndiye aliumba waganga, ya kwamba yeye ndio mganga wa waganga, yeye ndio mganga. Wakati Farao alitupa ile nyoka, akaambia waganga watupe nyoka chini, wakasahau pia Yesu ndiye mganga mkubwa juu yao, yake ikameza yale ya waganga. Bwana Yesu atukuzwe. Wangapi walikuwa hapa Thursday tulipotumia majivu? Musa akaambia simama mbele ya waganga, chukua majivu yatupe mbele zao. Waganga wakaangamia, waganga wakukuwa na sei. Tunaye mganga juu ya waganga. Uliza mtu unatishwa na mganga wa kitu nini? Haujui wewe ni mganga, haujui aliye ndani yako ni mganga. Mwambie wacha upofu wa rohoni, mwambie wacha upofu wa rohoni. Tingiza mtu, mwambie unalia nini? Haujielewi wewe ni nani? Nilizaliwa kuwa suluhisho, nilizaliwa kuwa suluhisho, nilizaliwa kuwa suluhisho katika familia yetu. Ambia mtu nilizaliwa kuwa suluhisho, nilizaliwa kuwa suluhisho, nilizaliwa kuwa suluhisho, nilizaliwa kuwa suluhisho. Maana Yesu anakaa ndani yangu, lazima suluhisho ipatikane. Mahali hakuna njia, tutapita hapo. Ikiwa Yesu wanamkamata akapita katikati yao na anakaa ndani yetu, kwa nini tusipite katikati ya maadui? Washangae, wajiulize maswali. Wakati maadui watakufungia njia, rudi katika magoti, mwambie Yesu, kaa ndani yangu. Akikaa ndani yako utapita katikati yao, maana anakaa ndani yako. Wacha utoto wa injili ya kudanganywa. Time ya kudanganywa imeisha. Sema imeisha, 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 imeisha. Tunakomaa katika injili. Tulidanganywa na lozari, tukahesabu malozari, tukahesabu baba, mama anakuja lullaby. Si wakati wa lullaby, ni wakati wa kuambia Baba, njoo ndani yetu, tunaenda na wewe. Musa akamwambia siendi peke yangu, tunaenda na wewe. Wakati Musa alipoenda na Yesu, nini ilifanyika? Tusome katika maandiko Wakorintho wa kwanza 10. Andiko hilo ni normal, tumezoea kuisoma. Alimwambia Mungu katika kitabu cha Kutoka kule, siendi bila wewe. Soma.
Wakorintho wa kwanza 10. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Amen.
Amen.
Ule mwamba uliokuwa unawafuata ulikuwa Kristo. Musa anamwambia Yesu, siendi bila wewe. Wakati Musa anagonga ile mwamba, inatoa maji. Ule mwamba ni Kristo. Wakati Musa anapita chini ya ile wingu, ile wingu ilikuwa ni Kristo. Wakanywa chakula kile kile cha kiroho, kile chakula kilikuwa ni Kristo. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati anapita kwa Farao, anapita ndani ya bahari ya Shamu, ule mwamba ambao ulikuwa unafuata ukawa ni Kristo. Yesu ndiye aligawa maji, wakapita kwa njia ya ukiwa na Kristo, kwa hiyo njia ambayo unapita maadui hawatapita. Ambia adui wako, mahali mimi naenda wewe huwezi fika. Wakati mmoja nikaambia askari mmoja Bungoma, mimi nina koti ambayo huwezi fika.
Akaniambia na swear affidavit ya kwamba hata uchukue, hata uende uchukue ni bond ya kwamba hatatoka. Nikamwambia mimi nina koti ambayo huwezi fika. Wakaanza kunitusi. Nikamwambia kwanza ulipitia mlango ya nyuma, hautafika. Nikamwambia yule mtu wangu enda ndani ya jela na kuja kesho. Nikachukua zile pesa nikaenda nako madhabahu nikaweka. Kesho yake nikamletea. Kukuja kesho yake ako ICU. Bwana Yesu atukuzwe. Ameingizwa ICU. OCS wa Bungoma akanipa ngiri moja akaniambia pokea. Tunaye koti ambaye wachawi hawezi fika. Bwana Yesu atukuzwe. Tunaye Bwana mwenye sheria ambaye hakuna mwanasheria duniani ambaye anawezana na yeye. Bwana Yesu atukuzwe. Akae mbinguni, anakaa kwetu. Ni vile nyinyi hamumtaki. Mnataka pesa lakini hamtaki Bwana mwenye pesa. Lakini akikaa ndani yenu, ufalme wake ndani yenu. Bwana Yesu atukuzwe. Musa akasema ya kwamba siendi bila wewe. Na akaenda na Yesu akamfuata. Tuendelee na hiyo maandiko mengine, hiyo kitabu cha Kutoka. Ilikuwa 14 13 kwa haraka haraka.
Amen. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo.
Amen. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Musa akaambia watu, msiogope, simameni tu muone vile Mungu atawafanyia leo. Simama kwa hizo vita ambao unapigania, unapigwa. Wewe simama na unyamaze, uone Mungu akupiganie, Yesu akutetee, maana wewe unaye mfalme ambaye hawa wachawi wana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wanapiga mtu vita na yeye ambaye unamwabudu ndiye ameumba wao, ana ujuzi ya kuwaua. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tunaye mganga wa waganga, tunaye simba wa masimba. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wakitumia maji kukua kioo, tunaye maji ya uzima yatabadilisha hata chini ya bahari, mahali wa mahali majini nakaa. Hiyo ni Yesu, huyo ni Yesu anakalia.
Oh yes.
Tukimwambia uwe hao, ataua majini yote, atakufa.
Amen.
Majini yakasahau, yakaenda kuishi kwa bahari, na bahari ni maji. Mwanzo 1:1 alikuwa anakaa wapi? Alafu majini yanasahau yanakaa kwa maji. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wachawi wangejua mtu ambaye wanapigana nao, wangeachana na wewe.
Yes.
Na wewe pia ungechelewa wewe ni nani, ungecheka na ungefurahi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Anayekaa ndani yetu ni mkubwa. Hebu imagine, ndiye ameumba dunia, kila kitu, vyote viliumbwa kwake. John 1:1, na anakaa ndani yetu. Maandiko yanasema waoga hawataingia mbinguni. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati unaona adui anakufuata kupiga vita, wewe nyamaza kimya. Ni Mungu ameruhusu akufuate wewe ili amwangamize kwa njia yako. Amemtia adui wako kisirani, hatoe matusi, haongei yote, haseme yote, ni wakati wake. Si walisahau wakaweka Yesu kwa msalaba. Bwana Yesu atukuzwe. Wakasahau wakamweka Yesu kwa msalaba, tena wakamdhihaki. Na kumbe Yesu ni mjanja. Wakaona ya kwamba wanamtandika atoke damu, kumbe ilikuwa imeandikwa hiyo damu ni sacrifice, ni agano, ni pesa ambayo inafaa itununue. Wanamtandika wakifurahia tumemweza, kumbe ndio wanazidi kutoa agano ya kutusaidia, wanazidi kutoa pesa zinakuwa mingi. Wanamtandika na mwaga damu, na Yesu atununua kwa damu yake, tulinunuliwa kwa hiyo damu.
Amen.
Wangepiga ikuwe mingi zaidi, tungekombolewa tena zaidi kabisa.
Amen.
Wanasahau wanamcharaza, na kumbe hiyo damu yake ndio sadaka. Wanasahau wanamcharaza mishariti mpaka punda inashtuka, na kumbe hiyo michariti wanayemtoa damu, hiyo damu ndio sisi tunahitaji, ndio inaosha damu zetu.
Amen.
The more hiyo damu inatiririka, tunasamehewa damu zetu. The more hiyo damu ilikuwa, hiyo damu inamwagika, ndio sisi Kwa damu yake. Ndio kina Elisha waliokuwa majambazi, ndio wanaacha ujambazi, wanakuja kumtukuza Yesu. Waliokuwa majambazi wanakombolewa. Wao wanadhani wanamtandika, wakasahau demo wanamtandika, ndio watu wanakombolewa zaidi. Demo wanamtoa damu, ndio watu wanafunguliwa zaidi. Na walikuwa wanapinga Injili.
Walipomuua Yesu wakadhani wameshinda, na kumbe badala yao
Walidhani wameshinda. Hawa wanayekupiga vita wanadhani wamekuweza. Aha, tuna Bwana wa ufufuo. Waambie kuna Bwana wa ufufuo. Yesu anaitwa Bwana wa ufufuo. Wanadhani wamekuzika, wamezika biashara, wamezika kazi, wamezika nyota yako. Kuna Bwana wa ufufuo, anaishi tena, yu hai.
Wachawi wamesahau.
Waambieni wachawi wamesahau. Bwana Yesu atukuzwe. Wamesahau. Yesu ndio dawa.
Bwana Yesu atukuzwe.
Tukiwa wagonjwa ni tabibu wa ukweli. Wakituma madawa wakuroge ukuwe mgonjwa, tunayo dawa ambaye ni Yesu. Yesu ni dawa.
Uliza mtu unasumbuka nini?
Kutafuta madawa za kienyeji
zinanuka bure, unakaa nayo ya nini? Tupa hizi vitu, tunaye tabibu.
Kazi ya mtu macho, mwambie hizi madawa za kienyeji
unafanyia nini? Tupa hizi vitu, chukue tabibu.
Bwana Yesu atukuzwe. Yesu ni dawa. Yesu ni komando wa vita. Yesu ni jemedali wa vita.
Yesu ni kila kitu. Ni vile watu hawajui kumtumia.
Akaambia simameni wima, mnyamaze,
muone wokovu wa Mungu atakayowafanyia leo.
Farao akafurahia, akaangalia mbele kuna bahari ya Shamu
na huku kuna mamlima, wakakuja nyuma na magari makubwa.
Akasahau aliye mbele yao
anaitwa maji ya uzima,
na anaitwa ya kwamba yeye ndio njia na ukweli na uzima. Wao wakafurahia, maadui wakacheka, hii tumeweza, tumeweza huyu adui wetu, tumeweza hao adui yetu. Na kumbe Mungu ameambia Musa,
jifanyeni mna mahali pa kwenda, mzunguke zunguke tu, nataka kuadhibu hao watu. Isaiah 20:26 nasema namna gani? Jifungieni kwa nyumba kidogo tu.
Jifungieni kwa nyumba kidogo tu, ni adibu hao watu. Jifanyeni hamna mahali pa kwenda, ni adibu hao watu.
Unataka kuisoma? Soma tena turudi hapo. I mean Isaiah 20:26 hapo, hebu angalia. Usiandike kwanza, confirm.
Isaiah 20:26.
26:20. Nasema nini?
Njooni watu wangu.
Sikia, ametuita njooni watu wangu.
Ingia wewe ndani ya nyumba yako.
Wewe ingia ndani ya nyumba yako, wacha kupigana na huyo
jirani hapo nje. Wacha kutishana, wewe ingia kwa nyumba, unaonekana kuwa mjinga. Alafu
ukafunge mlango nyuma yako, ujifiche kitambo kidogo.
Ukafunge mlango wako nyuma yako, jifiche tu kidogo kidogo tu. Wafikirie wamekumaliza
mpaka ghadhabu hii itakapopita.
Mpaka ghadhabu itakapopita.
Kwa maana tazama, Bwana anakuja kutoka mahali pake ili kuwaadhibu wakaao duniani kwa sababu ya uovu wao.
Simamia hapo.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Wakati Mungu anataka kuadhibu adui wako, hatakuficha uonekana kana kwamba huna nguvu, uone huna chochote, akudharau, ajiinue, akudunishe, hakuite majina yote,
alafu sasa
awasanye maadui apate kujua. Wataitana vikao, wakikaa vikao wakuchekelea,
ni sawa, ni Mungu anawasanya.
Ukiona adui wako wamepatana wawili wameweka vikao,
waambie ongezeka kuwa watatu ama wanne, maana wanasanywa alafu wamalizwe kwa njia, waliokuja kwa njia moja watawanishwe kwa njia saba wakiwa wamechanganyikiwa. Ni Mungu anasanya maadui wako.
Wacha kulia, wamekuwa wengi. Wewe ni mtu wa maana, wewe ni mmoja, maadui ni wengi,
wewe ni mtu wa maana.
Bwana Yesu atukuzwe. Ni Yesu amewasanya, anawaambia
kaeni kidogo tu, Niadibu hao watu. Jificheni kidogo, nyamaza, adibu hao maadui. Turudi katika kitabu cha Kutoka hiyo 14 10.
Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Amen.
Amen.
Hawa maadui ambao unaona hautaona milele mbele yako, hata mahali unaona hakuna njia, Yesu anafanya uangalie uone hauna mahali pa kuenda. Na kweli adui akiangalia anaona ya kwamba hauna mahali pa kuenda. Bwana Yesu atukuzwe. Anaona ya kwamba hauna mahali pa kwenda. Wewe ambao ulifukuzwa walifikiria huna mahali pa kwenda. Wewe ambao umedharauliwa wanafikiria huna mahali pa kwenda. Lakini mbele yako hata hiyo ardhi ambayo unaiona, Yesu ndio ardhi. Bwana Yesu atukuzwe. Wamesahau, wanakufukuza, wamesahau Yesu ni baba wa wanyonge, baba wa mayatima, mume wa wajane.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wewe ambaye umekataliwa, wamesahau ya kwamba kuna baba wa wanyonge. Wamesahau ya kwamba mngeua baba wa wanyonge alafu ndio muone mmenimaliza, lakini kama bado yuhai, baba yangu anakuja.
Oh, yes.
Ninyi hamwezi muona na hamumjui.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wakasema, wakaanza kupiga, akasema mimi ndio baba mme wa wajane anakuja.
Oh, yes.
Hata kama umekataliwa na huyo mwanaume ya kwamba wacha kulia, piga mtu haifai, mwambie acha kulia.
Acha kulia.
Ya kwamba kuna mme wa jane, hata kama unaishi kama mjane, kuna mume wa jane anakuja kukutetea na kukupigania. Wangeua mume wa jane, basi wangejivuna wamekumaliza.
Amen.
Lakini kama bado yuhai anaishi, maisha yako yatang'ara.
Oh, yes.
Maisha yako yatang'ara. Wewe uliowachwa, wewe uliodharauliwa, ya kwamba mume wa jane anakuja, baba wa mayatima anakuja, jemedari wa vita anakuja. Wewe ambao uko ndani ya vita, kuna jemedari wa vita anakuja.
Amen.
Wewe ambaye watu wanakupiga vita wamekukataa, jemedari wa vita anakuja mahali pake.
Amen.
Kile kitabu cha Isaya akasema Bwana anakuja kutoka mahali pake, anakuja kuadhibu hao watu.
Amen.
Salimia mtu mwambie Bwana mwenye vita anakuja kupigana nao. Mwambie wacha kupigana nao.
Pigana nao. Wacha kupigana nao.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yesu wa kugombana anakuja kugombana nao, wacha kugombana nao. Bwana wa ugombanishi anakuja. Wanayeteta na wewe, Daudi anasema teta nao Yesu. Wanaoteta nami pigana nao, wanaopigana na mimi, wanayenichimbia mashimo wachimbie wenyewe, na njia ya maadui na giza na utelezi waingie.